Mapema nimekuja kuzungumza na mzee wangu, MZEE wa Utopolo, kuhusiana na mchezo wa hapo kesho Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Young Africans dhidi ya TRA. Uto.
Yes sir.
Heri.
Ah bwana, niko vizuri kweli kweli kaka, nimenona kweli kweli, niko barabara. Kombe la Golden Leaf naona linanukia baada ya kumgaragaza Azam FC mnamo tarehe 24 siku ya Jumatano ile. Sasa tunajiwinda na mchezo wa kesho, yani siku ya Jumamosi dhidi ya wakusanya mapato kutoka pale nani pale TRA. Zamani walikuwa wanaitwa Tabora hawa. Sasa hivi wanaitwa hawa Tabora hawa kipindi hicho wanaitwa Tabora.
Bora. Kumbe mna kisasi nao.
Washawahi kutupiga pale nani pale Chamanzi pale.
Kawadufua chuma tatu.
Walitudufua chuma tatu pale. Wakiwa na mchezaji wao alikuwa anaitwa nani yule mchezaji yule?
Offen Chikola.
Chikola, sijui kama wamemrudisha kule kule. Lakini sasa tangia wameanza kuitwa na TRA hawajawahi kukusanya mapato mbele ya wananchi.
Singida Black Stars.
Sasa alipokuwa na bahati mbaya zaidi kwamba ule wembe uliomnyoa za mnamo tarehe 24, sasa nitakuwa naye mwenyewe mnyoe kesho. Alafu unajua mechi ya kesho hiyo, nawaomba TFF waniletee kombe langu kabisa pale KMC Mwenge.
Eh?
Maana kesho naomba niletee kombe langu kabisa.
Ligi haijaisha.
Ligi haijaisha.
Anything can happen Simba, chochote kinaweza kikatokea.
Yaani toto la Mudi kama bado linabisha linasema ligi kuu bado haijaisha, hili linaonekana lilikuwa libishi toka shuleni. Utasemaje ligi haijaisha na kati watu tayari tushamaliza shughuli? Ukisikia kabisa kulikuwa kuna msiba watu washaanua na matanga mpaka na masufuria washaosha. Basi tayari mechi ya Jumamosi siku ya kesho. Basi tuseme ligi kuu imeisha tena tangia ile mechi ya tarehe 24 ya Azam wafunga madirisha ambayo ilikuwa inategemewa na watu wote. Ile mechi ilishaishaga tangia Zanzibar huku kwingine kama tunakwenda kusukuma sukuma tu kaka. Mechi ya tarehe 27 siku ya Jumamosi kesho, moto unaokwenda kumpelekea yule TRA, nataka nikamuulize ile sare ya pale Arusha ilipataje pataje?
Eh?
Na nataka nikamuulize ile sare.
Uliza Chobwedo.
Namuuliza Chobwedo. Yule Chobwedo yule sana anajifanya na upaa yule, anaenda kupiga kwenye upaa. Nimekwambia hiyo mechi ni hatari. Baba, wanaume sasa hivi tumeshakunja vinjunga kwamba tunautaka ubingwa na ubingwa wenyewe ligi kuu Tanzania bara upo mikononi mwa nani? Ah, huyu ndo ana pointi zangu tatu huyu. Tena ikiwezekana hiyo mechi ya Jumamosi, yani siku ya kesho, mimi sitaki twende hata Jumanne huko kwenye mechi na nani JKT. Ikiwezekana nikusanyie wote wawili hawa. Yaani wale wote waingize vikosi vyote viwili. Yaani yule nani TRA awemo na yule JKT awemo, nikimkunguta napewa pointi zangu sita moja kwa moja namaliza ligi kuu Tanzania bara. Kaka, ikiwezekana kaka.
Wakongute?
Wote. Yaani naomba hiyo siku ya kesho Jumamosi ili si timu mbili bado JKT na TRA, naomba TFF hapa nikusanyie wote wawili wale. Yaani JKT ambao ni mwanajeshi na huyu raia waje waungane tena, yule si mwanajeshi mkusanya mapato, wote ni watumishi wa kiserikali hao. Wote waniletee pale. Na buruza huyu mkusanya mapato na huyu askari nao na buruza. Alafu TFF naomba nige pointi 6 nitangaze kombe la Golden NF. Ligi imeshaisha kaka.
Kwani Simba Sports Club naye pia hataki?
Kwenye kombe gani kwanza? Unafikiri kubeba kombe ukiwa na wavunja kuni mchezo? Kubeba kombe lazima uwe na wakurungwa kama kina nani Allan Okello kaka, kina Damaro kaka.
Eh?
Wewe unafikiri kubeba kombe na wavunja kuni akina Chama wanataka kubeba kombe? Na ndio maana mpaka sasa hivi eti kesho wameshahama kwa Azam, wanakwambia wanamuunga mkono TRA kesho Jumamosi. Sasa siku ya Jumamosi waje muunge TRA. Tunabonda, tunapiga paka mpaka alomfuga. Yaani siku na za ndani. Nasikia bwana Chapesa za ndani kabisa. Nasikia TRA wamepewa milioni 30 na watoto wa Mudi. Ili hizo nakupa za ndani hizo. Sasa siku ya kesho tunahakikisha milioni 30 wanazitapisha. Anaacha Bongo, anaacha Ndala. Wembe ulomnyoa ule ulomnyoa za mfunga madishi. Nakwambia hivi, haji kukusanya mapato kwangu, wembe ni ule ule kaka, nakwenda kumtembezea bakola yule.
Kwani hilo alitia hela?
Nitamgaragaza kweli kweli kaka. Nani hawa watoto wa Mudi?
Ya Azam.
Ile ya wafunga madishi, ile ya Zanzibar.
Ya Zanzibar pale.
Kwani wewe unafikiri mtoto wa Mudi anaumia kwa sababu gani? Azam FC alipewa pesa na yule Ashura. Maana Ashura alikuwa Morogoro, sasa nilikuwa naye kule nani Zanzibar kule. Sasa alipewa pesa, mwisho wa siku Azam akamwambia pesa na zila, lakini kwenye matokeo sasa, hebu tumuombe Mwenyezi Mungu. Angalia nilivyomburuza kule baba pesa mtoto wa Mudi nasikia kaliwa. Ila bwana Chapesa bwana Derrick, mimi ningewaomba watoto wa Mudi kitu kimoja. Tena sio nawaomba, nawaambia hizo pesa ambazo wanazitembeza kwenye hizi timu ambazo zisizojiweza, hiyo pesa bora waiweke tu ili wafanye usajili kwa ajili ya msimu mpya 2026 27 kaka. Watu wanachukua pesa na kudundwa na kudufuliwa vile vile kaka.
Kwani wanatumia nguvu kutafuta ubingwa?
Mama mama mama, katika timu ambayo inang'ang'ana kuchukua ubingwa, yani wanaulazimisha misili ya kumuingiza ng'ombe kwenye kibajaji, basi ni watoto wa Mudi katika msimu 2025 26. Wewe unafikiri kwenye mechi aliyopigika mfunga madisi mnamo tarehe 24, wewe unafikiri anaumia nani? Yani huyo Azam Madirisha hajaumia kuliko alivyoumia mtoto wa Mudi. Kapigika Ashura anaumia Asha huko. Sasa sielewi sasa. Sijajua hapo mtoto wa Mudi amepigaje pigaje hapo mtoto wa Mudi.
Amepigika.
Yaani amepigika Ashura, analalamika Asha. Na ndio maana ukiwaangalia kwenye mchezo wanakuambia oh, Arajiga hakuwa fair, hakuwa fair wapi? Mbaba wa watu ana beji zote za FIFA, ana beji za kafu, amechezesha mpira ambao fair play. Haya mtoto wa Mudi, mbona huyo mfunga madirisha alalamike? Ndio maana nikwambia kapigika Ashura, analalamika Asha. Why mtoto wa Mudi kulikoni jamani? Sasa waambieni wawe mangamngamu hivyo hivyo. Liendelee kulalamika kulalamika, mimi natangaza kombe Jumanne, alafu mwisho siku wakati mimi nafanya parede tunajiandaa kwenda visiwani tena Zanzibar kwenda kushuhudia fainali baina ya wafanyabiashara wa juisi Azam Energy kwa Mo Energy. Hiyo vita ni kali bwana, kwenye mechi ya tarehe 4 kwenye fainali bwana, mimi siku nitakuwa upande wa Azam, nitavaa mpaka jezi yao, waambie mashabiki zao tupo, na asicheze mpira wa kaka na dada. Akicheza mpira winome kama lile tuliocheza tarehe 21 kwenye nusu fainali, mfunga nani yule mtoto Mudi anapasuka mapema. Ndio maana nimekwambia hizo koni lazima mlambishe mtoto wa Mudi. Baada ya game ile kuisha, mtoto nani Azam FC mabingwa, tutakuwa tunapiga na nyimbo na nataka kuramba koni utamwa Bakhresa, lazima alambishwe mtoto wa Mudi koni pale. Mtoto wa Mudi ana timu.
Fainali anachukua nani? Azam.
Ha, nimekwambia mimi nikiwa kama rais wa keko Tanzania, utabiri wangu kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara Yanga, kwenye kombe la FA atakaokutana wale wafunga nani mfunga madishi na mtoto Mudi, ujiko wote kombe namuona Azam FC anakwenda kubeba mapema. Na mtoto wa Mudi akibeba kombe la FA, naomba mnisaidie kutoa taarifa vituo vya polisi, akamatwa aulizwe kombe amelitoa wapi. Na mtoto wa Mudi natoa ahadi nikiwa kama rais wa keko Tanzania, mtoto wa Mudi akibeba kombe la FA,
Unaweka ahadi ya kwamba
nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, nikiwa na akili zangu timamu na ahidi, mtoto wa Mudi akichukua kombe la FA mbele ya Azam FC, kabeba kombe la FA, waambieni waje atie kiberiti nyumba yangu Majoe kule. Kule Majoe kule waje atie moto. Mtoto Mudi abebe kombe, kubeba kombe mchezo kaka. Nimekwambia naenda kupasuka mapema tu kaka. Mtoto wa Mudi ana timu kutoka wapi bwana, anavunja kuni akina Chama wale kaka. Games play. Ndio maana nimekwambia mechi hizi baada ya ligi kuu hii kuisha, ligi kuu pamoja na FA itajulikana sasa nani kabeba kombe nani kabeba ujauzito. Hiyo tarehe 4 ndio itakwenda kujulikana ligi kuu wakati nakwenda kuhitimisha. Lakini ligi kuu Tanzania bara imeshaisha baba, tunachosubiria FA tu atakavyokuta kukutana Asha na Ashura kaka. Mtoto Mudi ana maajabu kaka, akishinda hiyo mechi baba niitwe Bobby na akibeba kombe waje atie nyumba yangu moto Majoe kule kaka. Game is over kaka, tukutane kesho dhidi ya kina Chabwedo. Nitamgaragaza, nitamkunguta.
Shukrani sana.
Bwana, ila Azam FC au nitajua utaje. Wanaambiwa tumepiga paka mpaka alomfuga tucheze na wowote.